Nipungue. Nimesamehewa, nataka nikutumikie Bwana. Halo, wewe unatumikia Bwana mgani? Uliza mwenzako, wewe unatumikia Bwana. Amekujibu kweli? Mwambie sasa tunataka tutumikie Bwana wa mabwana anayeweza na mamlaka katika mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Tusimame juu tunapoleta neno la mchana wa leo. Najua tumezoea kukaribisha neno tukiwa tumeketi juu chini. Amen. Tusimame tu tuombe kwa neno la maombi. Simama tu kwa miguu yako. Umebarikiwa na afya. Kuna mtu saa hii ako ICU. Niko na rafiki yangu mmoja ninampenda sana, hata alikuja kwa mazishi ya baba. Yeye ndiye alitoka mtu mahali ninafanya kazi peke yake akakuja kanisa, na yeye aliungua kwa hii moto ilikuwa hapa. Nini? Ameungua kutoka kwa kichwa, mgongo yote mpaka karibu ako ICU. Amen. Ajiwezi. Jana nimeona akipewa chakula na mtu analishwa chakula. Wewe uko na bahati na neema ya Mungu. Umejipata ukiwa mzima, ukiwa na afya, umekaa hapa, sio bure. Amen. Hata kama viungo zinauma, mwambie Mungu leo ninahitaji kutoka kwako, kwa sababu kuna sauti ya kuongea. Iko mtu mahali hana sauti, saa hii anahitaji, lakini wewe uko hapa, tunajipanga wastaarabu. Bwana asifiwe sana. Nimemwona akipewa chakula. Amen. My real friend. Amen. So, acha tumtukuze Mungu. Sio eti mimi ni mwokovu sana, sio eti mimi nimejawa na nguvu za Mungu sana, ndio maana nimejipata nikiwa hai. Amen. Sio wewe ni mzuri sana, lakini ni kwa neema na mapenzi ya Mungu umejipata ukiwa hai, unapumua licha na changamoto hii au nyingine. Changamoto hazikosi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha tuombe na tulete neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Hii ni wakati wa kusikia kutoka kwako. Naomba Bwana tu nitumie kama village, nitumie wakati huu nilete neno la wakati kwa wanao, nguvu zako na matendo yako yatimie, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tupatie siku zako safi. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka na mpenda Yesu. Kabla nilete neno, siku ya leo niko na mke mpenzi mpendwa katika nyumba. Siku zingine nakujanga peke yangu, lakini leo nimekuja na yeye. Ako mahali pale, wale wenye hawamjui. Amen. Halo. Na watoto wangu wenye nimebarikiwa nao ni hao watatu, wawili wamejipresent hapa, watoto wa kinabii. Amen. Kama sio huyu Mungu, hao watoto singekuwa niko nao. Amen. Nikiona hao watoto naona Mungu wa madhabahu ya Jesus Victory Worship Center. Amen. Halo. So nampenda huyo mke, tumepitia na yeye mambo mengi, lakini hajawahi niacha akatoroka akaenda kwao. Amen. Najua wengine kama sio Mungu, wakati kimeumana anakwambia kukikuwa kuzuri, unajua mahali unapatikana. Halo, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwake kwa sababu yake. Ametupatia neema ya kuishi pamoja. Amen. Haleluya. Naomba Mungu anipatie neema leo zaidi. Nilikuwa niongee kuhusu madhabahu, lakini Mungu akabadilisha.
Ujumbe kwa nini? Kwa sababu madhabahu hata ukiyaona ni madogo kiasi gani, yana nguvu sana. Amen. Haleluya. Nikafikiria madhabahu ya Jesus Victory Worship Center kama ya kuna uwezo ya kupatia familia yangu watoto, hiyo madhabahu si kidogo. Mungu yuko hapa. Amen. Halo. Kwa madhabahu haya tumelia maneno mengi, Mungu ametutendea. Kama umekuja hapa ukalia kwa haya madhabahu na hujawahi barikiwa, ama Mungu hajawahi kukutembelea, naomba siku ya leo Mungu akukumbuke. Naomba siku ya leo Mungu akukumbuke. Maombi yote umekuwa ukilia miaka ambayo tangu ulipojoin kwa madhabahu haya, Mungu akukumbuke mwaka huu. Mungu akukumbuke na akushangaze mwaka huu. Amen. Huyo Mungu mwenye alinipatia familia, watoto, ninaitwa baba watoto. Sikuwa baba, lakini sasa ninaitwa baba watoto. Sikuwa niitwe, lakini huyo Mungu naomba kama imagine Mungu mwenye anaumba mtoto kwa mtu mwenye anasema hana mtoto, hawezi zaa. Halo? A barren person. Eh? A barren? Wanamuitaje Kiswahili? Mtu tasa. Mwanaume tasa, mwanamke mwenye hazai. Mungu anaweka nini? Mbegu. Na hiyo mbegu inaleta mtoto. Na sio mmoja, mwingine na mwingine na mwingine. Halo? Huyo Mungu akushangaze mwaka huu. Huyu Mungu awe Mungu wako mwaka huu. Mungu wa madhabahu haya awe Mungu wako mwaka huu. Awe Mungu wako mwaka huu. Aliyenishughulikia kushughulikie mwaka huu. Akushangaze mwaka huu. Yale maazimio yako unayoweka katika mbele yako kila wakati na hayafikii mwaka huu, Mungu ayafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Sio ngumu, ni rahisi. Ni kufanya vile madhabahu inataka, kuyaheshimu madhabahu na kuheshimu wanaosimamia hiyo madhabahu na kuleta dhabihu zako wapi? Kwa hayo madhabahu. Amen. Biblia inasema leteni shaka kamili na fungu za kumi katika nyumba yangu, ili kiwemo chakula cha kutosha. Muniite wakati wa shida, wakati wa mateso, nitakuja. Halo? Nitafanya nini? Yeah. Nitakuja. Hajasema atatumana, nitakuja. Wakati wa kilio nitakuja. Wakati wa magonjwa nitakuja. Wakati wa shida nitakuja. Amen. Huyo ndiye Mungu nimeleta hapa siku ya leo. Amen. Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka. Halo? Bwana asifiwe sana. Si wanasayansi wanaumba mtu, wanaweka uhai, huyo mtu anatembea kwa masaa kidogo na anasimama. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni artificial. Amen. Lakini Mungu anaweka uhai mahali pasipokuwa na uhai. Panapatikana mbegu, inaishi, inakuwa mtu, anatembea, anaishi. Halo? Bwana asifiwe. Na ukipata kazi kwa madhabahu, chunga hiyo madhabahu. Ukiacha madhabahu, hiyo kazi inaenda. Ukipata familia kwa madhabahu, hiyo madhabahu itunze. Usipotunza hiyo madhabahu, Mungu anachukua kilicho chake. Kwa nini? Kwa sababu haufanyi kulingana na madhabahu mlivyoagana na madhabahu. Halo? Bwana asifiwe. Kama ulipata ndoa kwa madhabahu, tumikia madhabahu. Amen. Bila kuchoka. Haleluya. Wangapi wanakuja hapa wanalia, wanasema Mungu, ninahitaji sponsor akuje kwa njia ya kipekee asapoti watoto wangu. Mtoto akimaliza form 4, mtu anachikata. Huyo mtoto ulitafuta elimu wapi? Madhabahu. Ukikosa kufanya vile madhabahu inasema, kilicho cha mwenyewe kirudi kwa.
Hiyo ndio nilikuwa nifunze leo, lakini Mungu akanipatia ujumbe mwingine. Amen. Hiyo ambayo tunaenda kusikia leo. Mama Joni uko wapi? Mbona umesonga nyuma step moja? Mama Joni, usisongee hapo mbele, tuhubiri na wewe leo. Kwa jina la Yesu. Amen. DJ nitengenezee hii mic. Nataka tuhubiri Biblia ya Kiswahili. Kuanzia verse 1 mpaka mahali Roho wa Mungu anatufikisha.
Inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama alivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu.
Tusimamie hapo kwanza. Tusimamie hapo kwanza.
Amen.
Asante. Thank you so much. Amen. Leo ninataka kuongea kuhusu mifupa mikavu. Na mifupa mikavu sio lazima iwe ni ile mifupa ya mtu mikavu ama mifupa ya mnyama fulani mikavu. Nikinena kuhusu mifupa mikavu, inaweza kuwa ni rock altar ama madhabahu ingine ambayo imekuwa kizungumkuti kwako, ambayo umeombea kwa muda mrefu sana na haisikii. Halo, hiyo ndio nazungumzia leo. Labda kuna hali ambayo unapitia ambayo imekukalia sana, umefunga na kuomba kwa ajili ya hiyo hali, lakini haitoki, haisikii. Hiyo ndiyo hali naenda kuongelelea siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuhusu mifupa mikavu. Halo, neno la Mungu likanijia nani? Ezekiel. Halo, akiwa kama mtumishi wa Mungu, likimwambia Ezekieli afanye nini? Ateremke, haende hadi kwa bonde. Halo, alipofika katika bonde lile, hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Halo, Bwana asifiwe sana. Lakini sauti aliisikia, teremuka na uende hadi bondeni. Mahali pale nitakuambia chenye unastahili kufanya nini, kukitenda na kukifanya. Haleluya. Ezekieli akatii sauti ya Mungu. Vile mama amekuwa akituambia kwamba ukiwa katika hali ya maombi, Mungu anakuletea wazo fulani kuhusu fulani anahitaji maombi, kuhusu watu walio katika jela wanahitaji maombi, kuhusu wale watu ambao ni wanyonge katika mwili, wanyonge kiasi gani? Watu wenye hawajiwezi, wenye hawana chakula, wenye hawana, wako na mahitaji nyingi, uwakumbuke katika maombi. Unaweza Lakini maombi yako ifanye mtu mahali fulani, huyo mtu akaweze kukombolewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa wazo linakujia kwamba ukumbuke wajane na mayatima. Kuna wengi wananyeshewa nje, wanalala nje. Bwana asifiwe. Wako na mahali wanaita kwao, lakini hawana mahali wanaita nyumba. Hello. Wanalala mahali lakini wananyeshewa. Lakini ukienda mbele za Bwana, kwa nini Mungu ameleta wazo hili? Ameleta wazo hili ukawakabidhi mbele za Bwana, Mungu akainue mtu mahali akahusike kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Wazo kama hilo linakuja, wazo kama hilo likikuja, linakuja vile Ezekieli aliambiwa na Mungu, teremka uende hadi bondeni, mahali pale nitakuagiza maneno utakayofanya. Amen. Wakati Ezekieli alifika katika bonde, alipata ni mifupa mikavu imejaa pale. Halo? Kama kulikuwa na hii nguvu ya kichwa ilikuwa pale, mikono ilikuwa pale, lakini ni mifupa mikavu. Amen. Ndiposa Roho wa Mungu akamtokezea akamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza ishi? Halo? Bwana asifiwe sana. Naye Ezekieli hakuchanganyikiwa, mwambie Mungu, sijui kama inaweza ishi. Vile tunakuanga na excuse nyingi. Haleluya. Ezekieli alijibu Mungu, Mungu, wafanya nini? Wajua wewe kwamba hii mifupa inaweza ishi ama hapana. Halo. Siku ni nyingi, Roho wa Mungu amekuzungumzia, unastahili kufanya ABCD, ama anakuuliza swali, mtoto wangu, unahitaji nikufanyie nini? Unahitaji nikutendee nini? Lakini wewe unajichanganya katika swali lenye umeulizwa, unahitaji nikutendee nini? Halo? Kama ni kazi, unazunguka, you hide around the bush, unazunguka, naenda Kaparas na ulikuwa unaenda town. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini Ezekieli akamwambia, Bwana, wajua kwamba hii mifupa inaweza ishi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye uweza, mwenye mamlaka, ndiye anayejua kwamba hii mifupa yaweza ishi ama hapana. Amen. Haku sita sita. Kama ni msichana anahitaji mume, Mungu amemuuliza unataka nikufanyie nini? Badala umwambie ninahitaji mume, mwambie nilikuwa na boyfriend, ni sasa sijui amefanya ameenda kukaenda kukawa, nikaachwa na mwingine kukaenda kukafanya. Bwana asifiwe sana. Mwambie ninahitaji nini? Mume. Kama ni kazi, Yesu akikuuliza unahitaji nini? Nahitaji kazi. And you must be specific. Kazi ya aina gani? Hello? Sio eti unahitaji kazi, kazi gani? Haleluya. Unawezana na nini? Amen. Mungu akamuuliza, mwanadamu, hii mifupa yaweza ishi? Ezekieli akamwambia, Bwana, wajua hii mifupa kama inaweza ishi ama hapana. Ndiposa Mungu akamwambia Ezekieli, haya, tabiri juu ya hii mifupa. Haleluya. Tabiri juu ya hii
Mifupa.
Haleluya. Mungu ananishangaza. Ameuliza Ezekieli swali, hii mifupa yaweza ishi? Ezekieli akamjibu akamwambia, wewe Bwana wajua. Aya basi, tabiri juu ya hii mifupa, nyama na mishipa zije juu yake. Halo, Bwana asifiwe sana. Ezekieli hakusita sita. Kwa nini? Kwa sababu alijua what the one who is in him is greater. Ile lenye amesema ndilo litakalokuwa. Haleluya. Alijua kwamba amesema nitabiri juu ya hii mifupa. Haya, Tatabiri juu ya hii mifupa. Mungu asema hivi, Bwana wa majeshi. Halo, mifupa mikavu ikafanya nini? Ikawa na masikio ya kusikia. Haleluya! Wakati Ezekieli alitabiri, alisema mifupa mikavu, Bwana asema hivi. Haleluya! Bwana asifiwe. Nyama ikuje juu yako, mishipa ikuje juu yako. All of a sudden, kwa ghafla tu kukasikika tetemeko kubwa, sauti kubwa. Biblia yangu inaniambia kwamba mfupa ulikuwa unasogeleana na mfupa mwingine. Halo, kichwa inaingia mahali kichwa inafaa, mkono unaingia mahali mkono unafaa, mguu unaingia mahali mguu unafaa. Bwana asifiwe sana. Kisha mishipa ikatokea ikafunika zile nyama, nyama zile zikafunika zile mifupa. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini kunacho chenye kilikuwa kimebakia ambacho ni muhimu sana. Ndio aitwe binadamu, lazima awe na pumzi. Halo, na kila kiumbe chenye pumzi kimufanye nini? Hivyo unaweza kuwa mfu, umekufa, nyama hazijatoka. Kama huna pumzi, wewe ni mtu umekufa. Halo, haleluya. Wakati Ezekieli alitabiri, mfupa ukasogeleana mfupa mwingine, mfupa na mfupa mwingine, mishipa ikatokea. Mishipa ilipotokea, nyama zikatokea, kisha baadaye ngozi ikafunika zile mbili. Halo, Biblia yangu inaniambia kulikaa hapo jeshi kubwa, jeshi kubwa sana tena zaidi. Amen. Lakini hakuna pumzi, hakuna nini? Hakuna uhai. Amen. Ambia mwenzako unaweza kuwa hivi na huna uhai. Halo. Haleluya. Unaweza kaa kwa ndoa na hiyo ndoa haina uhai. Unaweza kaa kwa kazi na hiyo kazi haina uhai. Unaweza kuwa na biashara na hiyo biashara haina nini? Hivyo uhai inatoka kwa nani? Uhai inatoka kwa nani? Verse 9 inasema aje?
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo mwanadamu,
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo mwanadamu,
ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi,
ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo
njoo kutoka pande za upepo nne,
kutoka pande za pepo nne,
ee pumzi,
ee pumzi,
ukawapuzie hawa waliouawa
ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi.
wapate kuishi.
Halo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu hakumtoka juu ya Ezekieli. Wakati hili kundi nyama zimekuja juu yao, mifupa imesogelea, mishipa imeingia, imefunikwa na ngozi, lakini kukakosa pumzi. Ndiposa akamwambia, hey, you mortal man, prophesy kwa hii miili. Halo, haleluya, prophesy, tabiri kwa hii miili, kwa pande nne za pepo, pumzi itoke hapo ikapulizie hii miili. Haleluya!
Praise Jesus. Bwana asifiwe. Nataka ufikirie katika maisha yako ni mambo mangapi hayana uhai? Ni mambo mangapi hayana uhai? Huenda ulikuwa na huduma, hiyo huduma ni mifupa mikavu, haifanyi kazi, imelala. Hiyo huduma ni mifupa mikavu. Leo tunaitabiria kwa jina la Yesu Kristo ipate uhai, ipate uhai, nyama ziije juu yake, mishipa ikuje juu yake. Oh, haleluya! Ngozi ikuje juu yake, kisha baadaye tuitabirie kutoka kwa pepo nne, kwa pande nne, pumzi itoke pale ikaijaze, kuwe na mwanzo mpya wenye mafanikio. Haleluya! Ni sehemu gani hiyo inakaa mifupa mikavu katika maisha yako? Ni hali gani hiyo inakaa mifupa mikavu katika maisha yako? Huenda ni ndoa inakutesa, huenda ni mzee anakutesa, huenda ni madhabahu ya kwenu inakutesa, lakini kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu kuna uweza na mamlaka katika madhabahu haya. Kuna Mungu ameshuka katika madhabahu haya. Huyo ndiye Mungu tunayenena kwake, akinena kwetu akwambie, e mwanadamu, tabiri kwa mifupa mikavu ambayo inakukalia. Mifupa mikavu, huenda ni kazi yako haifaulu, huenda ni biashara yako imekwama, huenda ni projekti yako imekwama, huenda ni ndoa yako imekwama. Hiyo ndiyo mifupa mikavu. E mwanadamu, tabiria hiyo mifupa mikavu, na leo isikie neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: e mifupa mikavu, mifupa ikuje juu yako, nyama zikuje juu yako, ngozi ikuje juu yako, nywele ikuje juu yako, miguu ikuje juu yako, anga hii ikuje juu yako, na hewa itoke kutoka pande nne za ulimwengu huo, ikaipulizie hali yangu, ikaipulishie biashara yangu, ikaipulishie projekti zangu, ikaipulizie familia yangu, ikampulizie mzee wangu, ikampulizie mke wangu, ikawapulizie watoto wangu. Wewe Bwana wa majeshi, ni vitu ngapi zimekwama katika maisha yako? Ni hali gani imekwama katika maisha yako? Ni nini hicho kinaonekana kama mfupa mkavu? Amen. Hello. Hallelujah. Tingiza mwenzako mwambie leo tumekuja kunenea. We have come to prophesy. We have come to prophesy to our lives. We have come to prophesy over dry bones. We have come, tumekuja kunenea mifupa mikavu iachilie maisha yetu. Tumekuja kunenea hali mbaya ambayo inakatalia maisha yetu. Tumekuja kunenea hali ngumu katika maisha yetu, iachilie maisha yetu. Tumekuja kunenea hali ngumu, tumekuja kunenea madhabahu ya mababu ambayo yanakaa rogue altars, yanatufuata kutoka ushago, na we have come to prophesy. Tumekuja kutabiria anga, tumekuja kutabiria ardhi, iachilie baraka zetu, iachilie baraka zetu, baraka za mwezi wa pili ziachiliwe kwetu, baraka za mwezi wa tatu ziachiliwe kwetu. Mifupa mikavu ya kukamata maisha yetu, mifupa mikavu tumekuja kukutabiria leo, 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 masaa haya, masaa haya tumekuja kukutabiria, tumekuja kukutabiria maisha yetu yapate afya, miili yetu ipate afya, kazi zetu zipate afya, ndoa zetu zipate afya, maisha yetu yapate afya, huduma yetu inuke tena, inuke tena, inuke tena.
Madhabahu haya tumekuja kunena, tumekuja kunena north, east, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini. Tunanena katika hewa, tunanena katika anga. We have come to prophesy. We have come to prophesy over dry bones, over dry bones, over dry bones. Ee mifupa mikavu ya magonjwa, ee mifupa mikavu inayokamata anga, iachilie maisha yetu, iachilie anga yetu, iachilie maisha yetu katika
Jina la Yesu Kristo.
Today. Haleluya. Ambia mwenzako leo tumekuja kunenea anga. Mwambie nipatie nafasi nzuri. Yes, simama basi sasa. Simama, tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Mimi katika macho ya kiroho nilikuwa ninaona Ezekieli akiwa ameongozwa na Roho wa Mungu. Hakuwa ameketi chini, alikuwa amesimama. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa chief in command. Chief in command. Chief in command. Kwa uwepo na Roho wa Mungu ameshuka kwa madhabahu haya. Ninaomba uwe prophet, naomba uwe the prophet of your own. Uwe the prophet, uwe the prophet, uwe the prophet, uwe the prophet. Ninataka uwe mtume, nataka unene, nataka uwe nabii, nataka uwe prophetess katika maisha yako. I want you to prophesy, uprophesy. Nataka utabiri, tabiri mema juu ya maisha yako, tabiri mema juu ya watoto wako. Mwambie Bwana wa majeshi asema, Bwana wa majeshi asema, anga yangu iachiliwe. Bwana wa majeshi asema, kazi yangu iachiliwe. Bwana wa majeshi asema, ndoa yangu iachiliwe. Bwana wa majeshi asema, mke wangu aachiliwe, mzee wangu aachiliwe. Bwana wa majeshi asema, ndoto mbaya ambayo inanikamata, maroho mabaya, roho altars, madhabahu ya mababu yanayonifuata, yanakaa mifupa mikavu kwa maisha yangu, yang'olewe leo, yang'olewe leo katika anga yangu, yakamatwe leo, kamate leo, yakamatwe leo, yakamatwe leo, kila maroho ya wachawi na waganga, kila miinuko yote ya wachawi, kila miinuko ya magonjwa, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya kuuma na miguu, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya macho, magonjwa, magonjwa, nenea hiyo maana, nenea hiyo laana, hiyo maroho inayotesa maisha yako. Kuwa nabii, kuwa nabii, kuwa nabii, kuwa nabii. Roho wa Mungu asema, Roho wa Mungu asema, Roho wa Mungu asema, kwa nyama hizi, nyama hizi zipate uhai, mifupa hii ipate uhai, mishipa hii ipate uhai, migongo hii ipate uhai, kanisa ipate uhai, ipate uhai, ipate uhai, madhabahu ya wachawi na waganga ikauke, ikauke, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, anga yako, anga chafu, anga kavu yanayonikamata, anga kavu inayokamata ndoa yangu, inayokamata familia yangu, inayokamata watoto wangu, anga kavu, anga kavu, asema Bwana wa majeshi, ukauke leo, ukauke leo, hiyo anga ipate uhai, ipate uhai, hiyo biashara ipate this church. The word of prophecy. I want you to be a prophet of your own. I want you to be a prophet. Be a prophetess to your own. Be a prophet and prophesy now. Prophesy now.
Hiyo roho, hiyo mashetani kuachilia, iachilie anga yako, iachilie biashara yako, iachilie huduma yako, huduma ya uimbaji. Wengine tunaota tukiwa waombaji, tukiwa waombaji wakubwa sana. Wengine tunaota tukiwa wahubiri wakubwa, wengine tunaota tukiwa evangelist wakubwa, tunafanya intercessory, tunafanya deliverance kubwa, lakini katika anga imekamatwa. Leo we speak unto you, dry bones, tunanena kwako, asema Bwana wa majeshi, uachilie anga yetu, uachilie anga ya huduma, uachilie anga ya huduma katika maisha yako, katika maisha ya watu, anga yao iachiliwe, anga yao iachiliwe, intercessory iachiliwe, intercessors waachiliwe, praise and worship waachiliwe, kwaya iachiliwe, kwaya iachiliwe, huduma ipanuke, huduma ipanuke, wachungaji wapanuke, moto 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 kwa anga, anga, anga zote tunanenea anga, tunanenea ardhi, tunanenea anga, tunanenea mawimbi, kila mawimbi yanayoinuka katika ndoa zetu, kila mawimbi yanayoinuka kwa biashara yetu, kila midomo iliyopanuliwa kutumeza, hiyo midomo ikamatwe, hiyo midomo ikamatwe, kila anga, kila anga ya wachawi, kila anga ya kuzimu iliyopanua midomo, iliyopanua midomo, hiyo midomo leo ifungwe, hiyo midomo ifungwe, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Bwana asema, Bwana wa majeshi asema, ee pepo, toka kwa pande nne, ukapulizie huduma yangu, ukapulizie ndoa yangu, ukapulizie familia yangu, ukapulizie kanisa, ukapulizie wamama. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi asema, uhai mahali hakuna uhai, uhai upatikane, uhai upatikane, jinsi ulivyonena kwa mifupa mikavu, hiyo mifupa ikasogeleana. Nena leo, nena leo, nena leo, nena sasa kwa manga yetu, kwa maisha yetu. Tabiri Bwana, tabiri Baba, tabiri Baba kwa maisha yetu, tabiri niachiliwe, tabiri niwekwe huru, tabiri Baba, anga yangu iwekwe huru, watoto wangu masomo yao iwekwe huru. Hao watoto ni wa vichwa, hao watoto ni wa vichwa, sio wa mkia, sio wa mkia. Maisha yangu ni ya kichwa, maisha yangu ni ya kichwa. Ee Bwana, you have good plans over my life, plans to prosper me, plans to prosper me, plans to give me future, a good health. Oh Lord, oh Lord, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, roho wa magonjwa aondoke kwa wamama, kwa wazee, roho wa kuumwa na migongo aondoke, roho wa kuumwa na miguu, arthritis, ugonjwa wa kisukari, kidney failure, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa mifupa, oh diabetes, ugonjwa wa kisukari, oh pressure, oh pressure, malaria iondoke katika anga ya watu wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Hallelujah. As we are standing. Verse 11. Verse 11. Verse 11. Verse 11.
Kisha akaniambia,
Kisha akaniambia,
mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
mwanadamu, Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
matumaini yetu yametupotea.
Matumaini.
Mwambie mwenzako leo ni leo.
Leo ni leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
A prophet of your own.
Yes.
Hello.
Hello.
Kisha akamwambia, e mwanadamu,
Uh-huh. Yes.
hili jeshi lote ni wana wa Israeli.
Uh-huh.
Wao husema ni mifupa mikavu, anga yao imekauka, biashara yao imekauka, huduma zao zimekauka, pia hawana imani.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Haleluya! Nimekuja kunenea mtu siku ya leo, kumwambia huyu Mungu aliyekunenea, aliyekuwa ananenea wana wa Israeli, ananena Jesus Victory today, ananena siku ya leo, ananenea wana Jesus Victory akisema, wana Jesus Victory wanasema mifupa yao imekauka, anga yao imekauka, biashara yao imekauka, watoto wamekaukiwa, huduma zimekaukiwa, na pia hawana imani. Haleluya! Kisha jibu ikatokea ikisema namna gani? Tumalizie hapo. Basi.
Basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi:
Basi tabiri uwaambie wana Jesus Victory.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Siongei kuhusu wana wa Israeli, ninaongea kuhusu wewe, ninaongea kuhusu wewe, ninaongea kuhusu wewe, kwa sababu Roho wa Mungu amekuja juu yangu, kwa sababu Roho wa Mungu amekuja juu yangu akisema, wana Jesus Victory wanasema hawana uhai, huduma zao hazina uhai, madhabahu hayana uhai.
Uh-huh. Yes. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu imani hawana. Kisha akasema, haya, tabiri uwaambie hivi,
Yes.
nitafunua makaburi yenu
nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka kwa makaburi,
enyi watu wangu,
enyi watu wangu,
nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
Na
Halo, hebu ngoja hapo, ngoja hapo sasa.
Amen.
Halo, Roho wa Mungu akaja juu yake akasema, wana Jesus Victory Worship Center wanasema wamekaukiwa, anga yao imekauka, hawana imani. Halo, wanaenda kwa madhabahu kila siku, lakini wanaona madhabahu haina nguvu, wanaona mchungaji hayana nguvu, wanaona waimbaji hawana nguvu, kikundi cha intercessory hakina nguvu. Wanasema siku hizi hatujui huduma inatoka wapi na inaenda wapi, lakini watabirie uambie hivi, haleluya, haleluya, watabirie uambie hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, nitafunua makaburi yao, nitawajaza na nguvu, nitawafufua pale, nitafufua kazi zao, nitafufua huduma yao, nitafufua ndoa zao, nitafufua watoto wao, nitafungua macho yao, macho ya kiroho, macho ya kimwili, nitawapatia afya, nitawapatia huduma, nitafungua anga, chochote kilichokamatwa kiachiliwe kwao, kiachiliwe kyao, biashara iachiliwe kwao, isha nitawatoa katika hali ngumu na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Nitawapeleka kwa nchi ya ahadi, nitawapeleka kwa nchi ya ahadi, nitawatoa kwa mateso, nitawatoa kwa mateso. Huenda uko katika mateso ya huduma, uko katika mateso ya kazi yako, uko katika mateso ya ndoa. Ndoa yako ni vita usiku kucha, ndoa yako ni mifarakano, hizo pilo zimekuwa machozi. Siku ya leo nimekuja kutabiri, nimekuja kutabiri, ninatabiria familia, nitatabiria ndoa. Bwana wa Wana wa Israeli, hili kundi ni jeshi kubwa la Israeli. Hili jeshi wanasema wao ni mifupa mikavu. Halo, mashamba yao haizai, huduma zao hazizai, wachungaji wanaona hawafanyi kazi, wanaona waombi, wanaona madhabahu haiongei kuhusu maisha yao. Lakini siku ya leo Yesu anasema juu ya maisha yako. Yesu amekuja kutabiri juu ya anga yako. Yesu amekuja kutabiri juu ya anga yako. Yesu amekuja kutabiri juu ya anga yako. Ile kaburi umechimbiwa na makaburi, ile makaburi umechimbiwa na watesi wako, uondolewe leo, uondolewe leo, uondolewe leo, uondolewe leo. Ile biashara yako iliyochimbiwa katika makaburi, Bwana wa majeshi asema, nimekuja kunena juu ya makaburi, itapika uhai, itapika uhai. Watakatifu watoke pale, watakatifu. Wapi mama aliye Jesus Victory? Wapi mzee aliyefinyiliwa na maisha ya Jesus Victory Worship Center? Lakini leo asema Bwana wa majeshi, kutoka pande nne za pepo tunanenea upepo, ukanene mema, ukanene mema, ukanene mema, watu wafunguke, roho zao ziachiliwe, anga yao iachiliwe, huduma iachiliwe, watoto waachiliwe, masomo yao iachiliwe, anga yao iachiliwe, waliokamata nyota zao waachilie anga yao, waachilie anga yao, waachilie anga yao. Roho wa Mungu amekuja juu yangu, amekuja juu yangu. Mimi ndiye Ezekieli wa leo katika madhabahu haya, katika madhabahu haya, katika madhabahu haya, ninatabiri, ninatabiri. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akukumbuke, Roho wa Mungu akukumbuke, akumbuke ndoa yako, akumbuke familia yako, akumbuke biashara, akumbuke kazi, awe mtetezi wa maisha yako, mtetezi wa anga yako, mtetezi wa huduma yako. Sasema Bwana wa majeshi. Wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa. Walipofika katika bahari ya Shamu, wakamuuliza Musa, nyuma yetu kuna jeshi la Farao linatufuata, mbele yetu kuna bahari kubwa ya Shamu, umetuleta huku tuje kufa huku? Ni kana kwamba kwa Wamisri hakukuwa na makaburi. Kisha Mungu wa majeshi akanena juu ya Musa, akamwambia, E Musa, uko na nini mkononi? Akamwambia, E Musa, niko na fimbo. Haya, tandika hayo maji, kutapatikana na barabara. Na mimi nimekuja kunena na wana Jesus Victory Worship Center mchana wa leo. Yule Mungu aliyekunena katika enzi za Musa, enzi za Ezekieli, enzi za Elijah, enzi za Eliya, huyo Mungu ndiye ananena siku ya leo. Huyo ndiye Mungu ananena siku ya leo. Huenda umefika mwisho, ukiangalia.
Na pande hii unaona kugonga mwamba, lakini ninakuja kukutabiria leo, ninakuja kukutabiria leo, mwisho wa mawazo, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Mwisho wa mawazo, hapo ndio mwanzo wa Mungu, hapo ndio mwanzo wa Mungu, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Wengine wamefika mwisho kwa ajili ya school fee, wengine wamefika mwisho kwa ajili ya kufungiwa nyumba, lakini Bwana wa majeshi asema hivi, siku ya leo nimekuja kwako, siku ya leo nimekuja kwako, nimekuja kwako mwanangu, nimekuja kwako mwanangu, hautalia tena, hautalia tena, hautateseka tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya watoto, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Naenda kumaliza mahubiri yangu ya mchana wa leo. Naenda kumaliza. Verse 14 inasema, hapo ndio ninamaliza injili.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu.
Hebu ngoja kidogo. Tuanze. Hapo kuna neno la nguvu. Neno la nguvu. Tuanze verse 14.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu,
nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi,
nami nitawawekeni katika nchi yenu,
nami nitawawekeni katika nchi yenu,
nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana
nanyi mtajua mimi ndiye Bwana nimesema hayo
sema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
na kuyatimiza, asema Bwana wa majeshi. Tusimame kwa miguu yetu. Wakati ninapokuwa nimepewa assignment ya kusimama katika madhabahu na kuanga ni wakati mgumu sana, kwa sababu silalangi. Mungu ananipatia maneno mengi sana. Amen. Hakuna kitu nimenena hivi. Kila neno ni kama mimi ninakuanga empty table, empty, very empty. Ni kibuyu tu. Hello. Lakini Mungu anaweka ujumbe ndani mwangu. Mimi sinanga time ya kusoma maandiko. Hello. Lakini Mungu huweka kitu ndani mwangu ya kuleta kwa watoto wake. Na hiyo usiku sikuangi, wakati ninapewa message sikuangi ninalala. So Mungu hawezi kuja abishe kwangu anipatie neno na ili neno liwe la mzaha. Ili neno si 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 la mzaha. Mungu wa madhabahu haya aliyekuwa na uwezo wa kutia mbegu katika mwili wangu nisiitwe tasa. Huyo ndiye Mungu nimenena hapa juu yake siku ya leo. Huyo ndiye Mungu atakayenena juu ya maisha yako. Huyo ndiye Mungu atakayekuinua. Huyo ndiye Mungu.
Inua madhabahu yake katika maisha yako. Haya madhabahu yanene mema juu ya maisha yako, juu ya afya yako, juu ya kazi yako. Nguvu za Mungu zitamalaki unapotoka, unapoingia, unapotoka, unapoingia. Kazi yako ipanuke, biashara yako ipanuke, kazi yako ipanuke, biashara yako ipanuke, upate kibali kwa wadosi wako, upate kibali kwa matajiri wako, upate kibali unapotoka, unapoingia. Watoto wako wapate kibali, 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 watoto wako wapate kibali. Hatutamsahau watoto wa Gladys, the lady, our sister Gladys, watoto wake baba wapate kibali, wapate kibali, wapate kibali, wapate kibali kutoka kwa madhabahu haya, wapate kibali. We prophesy, we prophesy over our lives, we prophesy good health, we prophesy, tunatabiri afya njema, tunatabiri promotion, tunatabiri ndoa njema, tunatabiri afya njema, huduma njema ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Tunatabiri kuinuliwa, tunatabiri kusonga mbele mwaka huu, tunatabiri mwaka huu, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, mwaka mzima baraka zetu zitufuate, pesa zitutafute, sponsor watutafute, promotions zitutafute, biashara ipanuke, kazi, promotions, watoto wasome hadi ng'ambo, hadi ng'ambo, injili ipenye, injili ipenye, promotions, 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 afya, afya, security, security kwa maisha yetu, kwa kanisa, kwa wachungaji.
Yes.
We decree and declare.
Yes.
We decree and declare.
Yes.
Favor, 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 favor in our families. We declare and declare. We decree and declare favor, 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 favor of God. We decree and declare favor of God in our lives, in our ministry, in our pastors, in our altar. Favor, favor, favor everywhere, favor everywhere, favor, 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 favor. Asema Bwana wa majeshi. Uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu muweza wa yote. Wewe ni Bwana na ni ngome yetu, wastahili sifa na utukufu. Umbali huu ni wewe na ni wewe Mungu. Yale yote umenena juu ya maisha yetu uyatimize, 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 uyatimize. That is our decree. That is our